Completed about half an hour ago. We have had a very smooth ride, with the exception of a few cases. But like I said earlier, that we are not going to laugh with anybody that dares. And I think right now we have basically about three cases to report about. One of them this morning in the northern part of the country. I will have to look at the name. It's called Abrasa Academy, and that Abrasa Academy has it's in Marsabit. Abrasa Academy is in Marsabit, in Sololo sub-county in Marsabit. And the center manager there, called Mr. Nyaroso, took an image of the paper and dispatched it to others, and he has now been arrested and is in police custody. And we are not going to have mercy with him because he had a choice to do that. Yesterday in Turkana, at Kadugili Primary School, Alex Wanyama, TSC 865034, was also found with a cell phone with prepared answer sheets. And he is also in custody as we speak. And then we have Naisambu Primary School in Kiminini, where there was an incident which we are still investigating. Going by what I have said, I think we have had a very smooth ride. And therefore mine is to encourage the children to know that whatever they did belonged to them. And then to also underpin the importance of the multi-agency approach to these examinations, I want to thank my colleagues, Dr. Fred Okengo Matiang'i, who is in charge of the interior docket, and Joe Mucheru, who is in charge of the ICT docket, for availing the officers who have enabled us to continue to manage this. I also want to thank the media who have been with us all through, and the parents who have taken care of the children. Let me re-emphasize the fact that all children, both in hospital, in fact, today in hospital I saw one in Eastleigh, and all those who may have had obstetric issues in hospitals, and all the other children that were in violent prone areas have had their exams. Then the government will ensure that the children are escorted back home safely as they wait for their results. We, as usual, are going to be very, very vigilant. We have already completed marking of all the papers in Nairobi that were done up to yesterday. I think if we start counting today, let us challenge each other that the results will come in the inside of 14 days. And I want to continue to thank everybody and even the politicians for giving us free space to conduct our exams. Let me just repeat that as we go into next Monday, there are very high stakes there. And like we have said, the fate of those two teachers are sealed. There are those who will want to do the same in the next exam, and they are welcome to do so, so that we can meet them. We have means of knowing where the paper is taken and who has taken it. And all I can say is that it is not worth it. Stop confusing the children. I think that's basically all. Let us hope that we go into the next exam in one piece. Mine is to wish His Excellency the President's message again to the children of good health and well-being as they do their exams. Unless there is a question, I think that's where I want to stop as at now.
Coming next year to ensure.
Na mtazamaji, huyo ni Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akitupatia tu uhondo kamili, picha na taswira kamili kuhusiana na mtihani wa KCPE mwaka wa 2021. Tukisonga mbele, watengenezaji wa pikipiki humu nchini Wamefurahia agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kuanzisha msako dhidi ya wanabodaboda watundu kufuatia kisa cha kudhalilishwa kwa mwanamke mmoja kwenye barabara ya Wangari Maathai jijini Nairobi. Watengenezaji pikipiki hao wametaja kisa hicho kuwa cha kusikitisha na kumwomba msamaha mwathiriwa huyo.
Hatua ya rais kutoa amri kali kwa sababu ya waendeshaji wa bodaboda, nafikiri ni jambo ambalo limekuja wakati unaofaa, siku inayofaa, na ni jambo pia ambalo limewakera wengi, hasa sisi watengenezaji wa pikipiki ambao tungelitaka kutengeza vifaa sio vya kuua wananchi, sio vifaa vya kutumika kwa hali ya kutokuwa na usalama, bali ni hali ya kuendeleza maisha ya wale ambao wanaotumia bodaboda zile. Kwa hivyo ni jambo ambalo linafaa. Jambo la kwanza ni kumwomba msamaha yule ambaye aliumizwa na watu wanaoendesha vifaa tulivyovitengeneza kwa hali ya ustadi sana kama watengenezaji wa pikipiki. La pili, kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kumuongoza, kumtibu katika ile hali yake ya mafikira ambayo alipitishwa kwayo, na pia hali ya mwili ambao aliweza kuumizwa. Kwenda mbele, tunapasa kuwapa kina mama heshima. Kila anayeendesha pikipiki ni bora awe anaheshimu wananchi, kwa sababu ukiangalia hali ya pikipiki katika nchi yetu ya Kenya, zikiwa tukichukua kwa ujumla, kama pengine tuna pikipiki milioni 2 ambazo zinafanya kazi ya bodaboda, inamaanisha kila mmoja wa pikipiki anawahifadhi, anawasupport, anawapa nguvu na kuweka vyakula kwa watu 6 katika kila familia. Ina maana milioni 12 ya Wakenya wanapata heshima yao na kuweza kukula kupitia kwa bodaboda. Kwa hivyo ni sekta ambayo ni ya kuheshimika jinsi rais alivyosema, na pia ni sekta ambayo inapasa kuwa inatunzwa na wale walioko ndani waweze kufanya vizuri.
Kampeni ya kitaifa ya vijana ya kuhimiza amani imeanza kote nchini kueneza ujumbe wa mshikamano kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Akiongea mjini Kitale baada ya mkutano wa viongozi wa vijana, mkurugenzi wa Baraza la Takwimu na Utafiti Roy Sasaka aliwahimiza vijana kuwania viti uchaguzini ili kuwa na sauti kwenye uongozi wa nchi. Sasaka aliwahimiza vijana akitumiwa ama kukataa kutumiwa na wanasiasa wanaojitakia makuu. Alisema kuwa kampeni hiyo kwa jina Kikao itaandaliwa kote nchini kuhimiza utulivu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Tuko na kongamano la vijana, ile tunaita kikao, intergenerational dialogue, where we are having young leaders across Trans Nzoia County, tukizungumzia haswa maswala ambayo yanahusu vijana na pia kupatia kipaumbele maswala ya civic engagement kwa vijana. Sisi hapa tunasema, tunaambia vijana mambo matatu, kuwa vijana kwanza lazima wajitokeze kupiga kura.
Na hospitali ya Injinia katika kaunti ndogo ya Kinangop, kaunti ya Nyandarua, inatarajiwa kuboreshwa ili kuiwezesha kutoa huduma bora za afya katika eneo hilo. Ujenzi wa hospitali hiyo ya kisasa kwa kima cha shilingi milioni 550 kwa ushirikiano baina ya serikali ya kaunti na serikali kuu utaipandisha hadhi hospitali hiyo hadi kiwango cha level 5.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa hospitali hiyo, gavana wa Nyandarua Francis Kimemia amesema serikali kuu imetenga shilingi milioni 300 kwa mradi huo, huku serikali ya kaunti ikichangia shilingi milioni 250.
Na hii itakuwa ni hospitali ya kwanza katika historia ya Kenya kuwa na level 5 hospital ambao tunajenga hapa. Kama county government tumeweka milioni 250 ambayo inaendelea. Mkiangalia tumejenga tayari kitchen na laundry na pia dormitory, ile ward za naume.
Kulingana na Kimemia, ujenzi huo unajumuisha jengo la wadi za wanaume na wanawake la ghorofa 3, mtambo wa uzalishaji hewa ya oksijeni, wadi zitakazosheheni vitanda 148 na eneo jipya la kupikia.
Ni mradi mzuri ambao tunasherekea na unaingia wakati engineer town inakuwa municipality. Hii town inakuwa municipality, lami yote itajaa katika hii town. Tayari county government imeweka kablo, tutajenga modern market katika hii town na sewerage system itakuwa mpya, maji itaongezeka na tutoke hapo tuende Njabini na area za Mairinya, Kasuku. So town mzima, Kenya county mzima kuna miradi ya kuinua hii county ambayo ilikuwa imesahaulika.
Wakazi wa kaunti hiyo wamepongeza hatua hiyo, wakisema utakapokamilika ujenzi huo utakuwa mwamko mpya katika utoaji huduma za afya.
Inaonekana ya kwamba ni mafikra mazuri ambao tumepata wakati huu kutoka kwa wao na pia muongozo mzuri, ili eneo hili letu tumekuwa tukienda bari kwa sababu wagonjwa wetu hatukuwa na usaidizi wa kuwatosha, lakini sasa hatutakuwa tukienda Nakuru, hatutakuwa tukienda Kiambu, lakini tutakuwa tukihudumia watu wetu hapa.
Itakapokamilika hospitali hiyo itakuwa ya pili kwa ukubwa katika kaunti hiyo baada ya hospitali ya matibabu maalum ya JM Kariuki ambako kunajengwa wadi mpya za vitanda 500. Jelis Aladi, makala ya Kurunzi Mashinani.
Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago amewahimiza wanasiasa kwenye kaunti hiyo kusitisha kampeni karibu na shule ambako mtihani wa KCPE unafanyika. Akiongea mjini Eldoret, Mandago alionya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wale watakaopatikana wakicheza muziki kwa sauti ya juu karibu na shule, huku akiwataka wawaniaji kusubiri hadi mtihani itakapokamilika. Kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Stephen Kihara alihimiza amani wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Tunataka kuomba sisi ambao tunawania viti na wale wenzetu mko hapa, mtafikisha ujumbe. Zile magari zetu ambazo ziko na loudspeaker, tafadhali tusiende karibu na hizi mashule kwa sababu mitihani inaendelea, na tusiende kwenye mashule yetu sasa mpaka wakati mtihani itakamilika, ndio wanafunzi wetu wapate nafasi ya kufanya mtihani kwa environment ambayo inafaa. Sisi tunasema kama serikali ya county tukishirikiana na national government na county commissioner hapa, ya kuwa tunataka uchaguzi uwe uchaguzi wa amani, na wakati tunaenenda kwa siasa zetu tuweze kutumia matamshi ambaye haileti kasoro na kisirani kwa wananchi.
Naam, taarifa hiyo ya Gavana Jackson Mandago inatukamilishia Kurunzi Mashinani siku ya leo, na kusihi mtazamaji usiende mbali, kwani mwenzangu Gladys Mungai naona yuko studioni tayari kukuletea tamrini. Nasema shukran sana kwa wale wote waliofanikisha Kurunzi Mashinani. Mimi ni Khalid Abdullahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Ann Wangechi. Kwa heri.